Sasa mimi natoka, hakikisheni mnapopika ugali mnakata kidogo mnaweka pale chooni kwa ajili ya ulinzi wa nyumba.
Kwani mjomba, hii desturi ya kuweka chakula pale karibu na choo imeanza lini?
Nadhani umenielewa, ninachosema mimi ni sheria.
Sawa mjomba, mimi nitafanya kama wewe ulivyosema. Eti niweke kipolo. Kuku hatuna. Niweke pale kipolo ale nani?
Kaka vipi?
Ah, si huyo anko anasema kuwa eti tukipika chakula tukate kidogo tukaweke pale karibu na choo. Sasa mpaka najiuliza hii tabia imeanza lini hapa ndani? Alafu tukishapika hicho chakula tukishakata tukiweka pale anakula nani?
Afu kaka, unajua nini? Mjomba ndo tabia yake, afu mimi ashawahi kuniambia, sio mara ya kwanza. Hata mimi sio kaniambia, "Salma, pika ugali, kata kidogo weka pale bafuni." Nikaweka kaka. Natoka nje sikukuta ugali.
Sasa nani atakuwa anakula chakula pale kikishawekwa?
Na hapa kuku hatuna, hatuna mfugo wote hapa kwa mjomba. Mjomba mimi nahisi mshirikina wenzako, sio bure.
Mshirikina?
Ndio kaka, mimi nakwambia. Na leo tukipika ugali tule wote na tusiweke pale tuone tatokea nini?
Hiyo point.
Ndio.
Leo na sisi tumuonyeshe kwanza utaila kwanza kidogo. Kama yeye amezoea pale kuweka sijui nini kinakula pale, sasa leo tukishapika hatuweki kitu pale. Eh. Basi uende ndani na maji.
Sawa kaka.
Alo, kweli ukistaajabu ya Hasani utayaona Dulla Makabila.
Msukule, jamani, huu msukule wangu, oh, msukule.
Oya, unamwona anayopita hapo?
Yule si anko wa kina Sancha yule.
Huyu mzee ni balaa.
Sasa unasema ni balaa balaa kivipi tena?
Ngoja nikupe siri moja ya huyu blaza. Huyu blaza anasadikika ni mchawi balaa mno.
We, ni mchawi?
Hata biashara zake kila kitu ndo huyo mtu anaomfuga pale ndo anaziendesha yeye. Eh, huyu balaa huyu.
Yaani huyo anko wao kina Sancha ni mchawi?
Ina maana wewe ili ulifahamu?
Hata silifahamu.
Ah. Wewe unaonekana wakuja.
Hivi unavyosema kwamba ni mchawi, akina Sancha wanalifahamu hilo?
Sidhani kama wanalifahamu hilo.
Du, kaka mimi sitolifumbia macho. Yaani hilo lazima niwafikishie akina Sancha.
Ila kuwa makini.
Siwezi kufumbia macho. Lazima nifikishie Sancha.
Sasa wewe kuna kitu unataka ukitafuta. Sasa umesikia? Mimi inabidi niondoke. Kuna mzigo na ufuata pale mbele pale. Baadaye wewe unaelekea hivi?
Ah, basi sawa.
Baadaye.
Ah, ila hapana. Lazima nifikishie Sancha.
Liwina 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 liwina. Manyanga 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 manyanga. Leo wacha niwagongee ngoma za kibongo, huenda wamezimisa wa wateja. Oya we, tia hela, tia, usiongeongee, tia hela, leta sasampa sasampa kasasampa sasampa kasasampa sasampa kasasampa sasampa kasasampa sasampa kasasampa sasampa liwina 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 liwina.
Odi mgwanda, eti mganga. Odi.
Unaniita mimi mgwanda?
Samahani mganga.
Unaweza kukaa ila guone umeniuzi. Nakusikiliza kijana, eleza shida yako.
Mganga, mimi nimekuja kwa swala lile lile. Toka umenipa ule msukule sijaona mafanikio yoyote. Naomba nisaidie mganga.
Usiwaze, hilo limeisha kijana. Yule kuhusu kutoa pesa, pesa zake huwaga anatoa taratibu sana. Vipi lakini yule naye anapenda sana kula, anapata chakula cha kutosha pale nyumbani?
Ndiyo mganga, yule kwa siku anakula mara tatu.
Asije akawa anakula pitiku, ndipo unahesabia ati anakula anakula. Pale ndipo unapokuwa umepata hela, yule anafahamu na anataka naye pia apate vitu vizuri, ale pilau, biriani. Unaweza akamchukua ukaenda naye viwanja, anakunywa tubia tuwili tutatu, sio unapata hela haimsaidii, unakuja unalalamika.
Hapana mganga, mimi simlishagi huwaga nampa ugali, wali, mara nyingi sana nampaga samaki.
Sawa, niko tayari kukusaidia kijana. Kuna dawa iko hapa, nitakupatia. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa shwari, mambo yatakuwa safi kabisa. Kuna mkombozi wako yuko hapa. Hii ni dawa ambayo inaweza kukusaidia kila kitu kikakaa sawa, mambo yako ukaona yananyoka vizuri. Unashashampa.
Salma, kukuita kwangu mimi hapa ni jambo lile lile. Kwa nini kila siku unanibania? Mimi nakwambia nakupenda, wewe hutaki kunielewa. Unipe japo hata mara moja tu, mimi nijisikie katika ulimwengu wa mapenzi hapa duniani. Mbona unanibania hivyo lakini?
Daimosi, sio kwamba unachotaka wewe mimi huwa sikihitaji, hapana. Ila nyewe wanaume wa saizi ni waongo sana. Wewe kama unanipenda mimi, njoo ujitambulishe kwa mjomba, unitolee barua unioe, ndipo nikupe hicho ambacho unakihitaji. Sio wewe unataka nikupe mapenzi afu baadaye unikimbie, maana wanaume wenyewe wa saizi ni waongo sana. Mkishalamba bakuli mnakimbia na mnasahau ahadi zote. Mimi sitaki. Wewe kama unanipenda kwa dhati, njoo kwa mjomba ujitambulishe kisha unioe.
Salma, ina maana uniamini?
Una pesa?
Hapana mganga, mimi naomba niende naye, nikipata hela nitakuletea.
Wewe sasa hivi unakuja kwa mganga unataka usaidiwe na hauna pesa, hauna shashampa. Sasa hii dawa nitakupatia. Kuna sharti moja. Hili sharti ni ngumu sana, sidhani kama utaliweza. Hii dawa naweza nikakupatia, ila pale endapo utapokuwa unafikia hii dawa asikuone mtu yoyote, na kama akakuona mtu yoyote, hii dawa itakuwa haina kazi yoyote, yaani itakuwa boksi tu. Umefanya kazi bure, umetembesha miguu kwa kuwa utumii mafuta. Sio shida. Sasa sawa, chukua hii dawa, usitetemeke wewe, chukua. Acha kujamba jamba vitani, utashtua maadui wewe. Kasa bana, unataka kusaidiwa na umelegea legea. Hii dawa inatakiwa ukafikia kwenye mlango wa choo ambapo ulipomweka yule msukule. Nadhani umenielewa, ushapajua eh? Ushapafahamu. Sasa na pale endapo utapokuwa unaifikia hiyo dawa, akikuona mtu yoyote, hiyo dawa haijafanya kazi yake, inakuwa bure. Sasa Nadhani umenielewa, nadhani tumeelewana. Nimekubeba kijana, bebeka. So unaenda unafanya vitu ambavyo havieleweki na unarudi tena unaniambia vitu vya kipumbavu. Hatutaelewana.
Sawa mganga, nitafanya hivyo ulivyoniambia.
Zingatia. Zingatia masharti. Sawa kijana wangu?
Sawa mganga.
Sitaki urudi kuniambia vitu vya kipumbavu.
Nitazingatia.
Haya, ondoka. Usigeuke nyuma. Wewe sio mganga. Do sasampa, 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 sasa, leta sasampa, sasa. We, leta hela. Watoto wazuri anataka hela.
Hapana, sio kwamba mimi sikuamini, ila mimi sitaki kufanya huo ushenzi, kufanya uzinzi, maana hata Mungu hapendi. Wewe lete tu hiyo barua, mimi nitakuwa wako. Na kingine, usipende kuja pale nyumbani, mjomba wangu mimi ni mkali. Bye.
Siku ukija kwenye mfumo na kupiga mimba na kuacha, afu naendelea na harakati zangu.
Mungu Baba, utuepushe na hizi tamaa. Sisi waja wako tutaangamia. Inusuru nafsi yangu iwe njema milele daima. Mola, tuone waja wako twaangamia.